Allahi wabarakatuh. Shakara Allahu lifadilatikum wa barakallahu fikum. Asante sana Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walid ibn Sheikh Alhadi Omar, kwa salamu nzuri sana ambazo zimetandika reli vizuri kwa kila atakayekuja. Bila shaka hii imekuwa ni kama baraatul istihlal. Shukran sana pia Sheikh kwa kutenga muda wako. Wewe ni mlezi na najua ratiba ambazo nyingi ziko mbele yako, lakini umetujali, umetuthamini na ukasema hapana, wale ni wa kwangu, lazima nikawaunge mkono. Sasa hivi tutalifungua rasmi kongamano letu hili, na Mheshimiwa mgeni rasmi, kama tulivyosema, mara hii tumepata sura ya kimataifa. Tunao wageni wetu kutoka nchini Marekani, lakini pia muda si mrefu utaingia ujumbe wa Al-Azhar Sharif, walimu wetu kutoka Misri, lakini pia tunao wageni wetu kutoka Oman ambao tunaona hapa Sheikh Shukeri ni maarufu sana, mzee wa mkono kwa mkono hadi peponi, na kaja kutushika mkono ili kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuwe naye peponi insha Allah, tuseme amin. Lakini pia tunao wahadhiri wetu wa hapa nchini Tanzania na wa jumuiya ya Istiqama kina Sheikh Muhammad Mansur, Sheikh Khalifa na wengine. Sasa hivi moja kwa moja, kwa heshima kubwa na taadhima, ni kuombe mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Naibu Spika uje utoe salamu zako. Wewe pia ni mbunge wetu wa jimbo hili, na baada ya hapo tufungulie rasmi kongamano letu. Karibu.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote, na mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia wote kuwepo hapa. Kama Sheikh Saleh alivyosema, mwaka jana nilikuwepo na mwaka huu Mwenyezi Mungu ametujalia nipo. Mwenyezi Mungu atujalie miaka yote tuwepo. Namshukuru Sheikh wa mkoa kwa mada yake. Tunawakaribisha wageni wetu kutoka Oman, kutoka Marekani, kutoka maeneo mbalimbali. Na nashukuru kwa mwaliko mzuri tuliopata hapa na mwenyekiti wa msikiti huu. Alhamdulillah, Mungu awajalie kila la heri. Nafasi ya msikiti kwenye jamii ina nafasi kubwa sana. Nafasi yake ya kwanza ni kutafsiri na kuieleza Qur'ani kwa jamii. Ukienda kwenye majina 99 Mwenyezi Mungu, kila jina lina kazi yake, kila jina lina kazi yake. Kwa hiyo niwaombe, maisha bora yetu sisi na mafunzo ya msikiti ni Qur'an, Suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo kuna kitu kinaitwa harusi na ndoa, lakini tumekimbilia sana kushikilia harusi, tumeiacha ndoa ndio muhimu. Harusi inaandaliwa miezi mitatu minne kabla, gharama kubwa kabisa. Harusi za kushindana, bibi huyu kafanya na mimi sikubali. Na wake zetu nyumbani ndio wanatutia ushetani huu wa kutafuta kukopa kufanya harusi kubwa zaidi ya ndoa. Niombe msikiti we sehemu ya kuelimisha umma, harusi za gharama ya chini, lakini ndoa ndio zipewe kipaumbele katika maisha ya watoto wetu au hao wanaoana. Mimi sichangii harusi, hata kazini kwangu bungeni wameshanijua. Mimi niliozesha mwanangu, tena nilikuwa waziri kipindi cha Magufuli, wallahi nilitumia 150,000. Mwanangu alileta bajeti ya milioni 20. Sasa tulia, tutaoa. Nikamchukua shemeli, shetu huyu hapa. Tunapanda ngazi, nikampa shemeli 30,000, nikasema ninashuka, siozeshi mwanao. Tumepiga dau 50, 60 mpaka 100,000. Nikampa 100,000, 50,000, tukanunua tende na kahawa, Watu wanne wameoana mpaka leo wanaishi vizuri. Huna haja kuingia kwenye madeni sababu ya harusi. Msikiti we sehemu ya kutufundisha haya mambo. Msikiti we sehemu ya kutufundisha mazingira. Uislamu unaendana na mazingira. Hebu tutizame tunapotawadha, mtu mmoja anatumia maji anatumia lita ngapi? Na hasa kwenye misikiti hii ambayo ina presha ya maji kubwa, wastani wa kila mtu anesali mara moja kwa mara tano kwa siku, kila anapokwenda kutawadha lita 5. Ni maji mengi sana, maji mengi sana tunatumia kwenye kutawadha. Niwaombe msikiti we sehemu ya kutufundisha kutunza mazingira yetu, na hasa kututunzia masuala ya maji. Niwaombe la mwisho, amani kwenye taifa letu. Kila tukifanya ibada na kila tukifanya ibada tunaomba amani. Bila ibada, bila amani hatuwezi kuja msikitini. Niwaombe tushikamane kwenye amani ya taifa letu. Tumuunge mkono rais wetu Mama Samia kwa mapenzi ambayo anayo kwa taifa letu. Ametuweka moyoni na sisi tumweke moyoni kumsaidia kwenye mambo yake ya kuendesha nchi. Tusiingie kwenye makundi ambayo hayana mustakabali mzuri wa taifa letu. Niombe sana. Leo mataifa nje yanakimbilia Tanzania sababu ya amani. Sisi tutakimbilia wapi kesho? Tutii serikali, tutii maadili, tufate miongozo mbalimbali, na inshallah Mwenyezi Mungu aitaipa neema taifa letu hili chini ya mama yetu Mama Samia. Namwombea uzima na uhai. Mwenyezi Mungu amjalie, ampe umri, ampe sifa, ampe sakina ili aweze kutuvusha tena 2025. Baada ya maneno haya, nilishamwambia Sheikh Saleh leo yuko na ratiba kama 6 7, hii ya 6. Na tulikuwa na Sheikh Walidi pale feri, lakini Sheikh wa mkoa hakunitendea haki. Baada ya kusali, baada kwa sasa kuna chakula kule juu, hakuna mbia, hakuna chakula. Alikwenda peke yake. Basi nimemsamehe. Lakini kwa mimi nashukuru sana, natangaza rasmi sasa kongamano hili la mwaka huu. Mwenyezi Mungu alitie kheri, alitie neema, alipe baraka, atuunganishe, tuvumiliane Waislamu. Hakuna jambo jema kama kuvumiliana. Mradi tunaongozwa na la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, tuvumiliane. Asanteni sana, shukran.
Shukrani sana Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wetu.
كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم. وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين.
يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Mheshimiwa mgeni rasmi, huyo ni mmoja katika wasomaji mabingwa ambaye maisha yake kwa muda mrefu yamekuwa kule Ulaya katika nchi ya Uingereza, lakini kuwa kwake Ulaya hakukumfanya akaacha kuisoma Qur'an, na tumemwona akisoma Qur'an kwa umahiri kabisa. Lakini pia huyu ni simba mtoto, akiwa ni mtoto wa mmoja katika wasomaji wakubwa wa Qur'ani katika nchi yetu na walimu wa Qur'an, Ustadh Adam Ahmad, Allah mrehemu.